Basi nikapata kawazo kadogo kadogo hivi, waeleze wa watu kushika amri 10 za baraka,
Eh.
kwa sababu wanamaliza mwaka huu. Sema mimi, the 10 commandment of blessings.
Amen.
Kuna zile amri 10 za Mungu ambazo hujazitimiza zote, lakini mimi ngoja nikupe hizi, lakini 10 zile za mwenyewe uzishikilie vizuri sana. Sema amina.
Amen.
Lakini ili tuweze, kwa sababu toka Januari leo tumefika mwezi Disemba, miezi 11 yote kinywa kimejaa manunguniko tu, mpaka unakuja huu mwezi sio wangu, huu mwezi sio hivi na hivi. Haya, sijui nilikuwa nimeanika nguo yangu ikaondoka, wamenifanyia mabaya. Mimi nakwambia hivi, waibe sidiria, waibe blauzi, wakavae, baraka zako hazitoki,
Yes. Hiyo.
kwa sababu anaishi ndani mwetu ni mkubwa kuliko aliyoko nje.
Hiyo.
Baraka zako haziwezi kufanya nini?
Yes.
Zikatoka. Yesu wetu sio mwepesi. Nakwambia Yesu wetu sio mwepesi.
Amen.
Hata akatokea mtu asema anakulaani, haleluya.
Amen.
Hakuna laana isiyo na sababu itakayomzuru mtu.
Ndio.
Mwapotea kwa sababu hamyajui nini?
Maandiko.
Maandiko. Mtumishi wa Mungu amezungumzia blessings zitakuwepo tu. Sema amina. Leo inawezekana umechoka, sema amina, kwa sababu leo ni Jumatano, lakini Friday inakuja.
Amen. Amen. Yes.
Hayo Friday life yako haitabaki jinsi nini? Jinsi ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hizi 10 nitazitoa kwa haraka haraka, na msomaji wa Biblia pale uwe vizuri pale, sitaki kigugumizi.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Tunakwenda speed, sema faster faster sasa, ili baadaye mtumishi wa Mungu aweke msisitizo kwenye akili hiyo.
Pasa pasa.
Hebu wewe andika pale Petro wa kwanza 3:9. The 10 commandment of blessings. Hivi ni vitu muhimu uweze kuvijua. Unaanza kulalamika tu, umeokoka una miaka 5 6 bado mchawi anakusumbua. Wewe unatakiwa toba ya pili. Kwa sababu Biblia inasema atakigusa wewe amegusa mboni ya jicho la nani? La Mungu. Alafu amekuchagua wewe kuwa rungu lake. Sema amina. Alafu rungu lenyewe kumbe bua.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lazima ujielewe. Haya. Wewe nisomee Petro wa kwanza ile.
Yes. Imeandikwa, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndio mlioitiwa, ili mrithi baraka.
Jina la Bwana. Sema baraka.
Baraka.
Sasa rudia tena.
Narudia tena, watu wasiolipa baya kwa baya
Watu wasiolipa baya kwa baya,
au laumu kwa laumu,
laumu kwa laumu,
bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka.
bali wenye kubariki, ili tuishi baraka.
Yes.
Unataka baraka, sema amina.
Amen.
Ondoka kwenye malaumu. Unataka baraka, ondoka kwenye mabaya.
Yes.
Maana unaweza kaniambia nimefunga na kuomba, nimemtafuta Mungu, nimefanya babe bibobu, ngoma ni hiyo. Sema amina.
Amen.
Sisi tumeitiwa kubariki na Mungu lazima atakwenda kutubariki.
Yes. Amina.
Ondoka kwenye kitu kinaitwa laumu. Sema laumu.
Laumu.
Laumu kwa laumu, manunguniko, ugomvi, itakuumiza, itakuumiza, itakuumiza. Na ndio sababu nakuta kila ya maombi yako toka Januari ilikuwa kubwa sana, lakini matokeo yalikuwa machogo, kwa sababu hukuweka mbolea. Shamba bila mbolea, wenzako watavuna magunia 100, wewe 6, tena ya mbinde, kwa sababu haukuweka samadi.
Ndio.
Lakini nataka mstari huu ukapate kuuchukua ukakupe mabadiliko makubwa 2024.
Yes, amina.
Alafu ukakumbuka kwamba Shilo hii Mungu alikutana na mimi ana kwa ana.
Yes.
Ya kwamba kinywa changu hakitapeleka malaumu, kinywa changu hakitapeleka ugomvi wa aina yoyote. Mimi kazi yangu itakuwa ni baraka, kwa maana nimeitwa mimi kubariki wala sio kulaumu.
Amen.
Hiyo itakusaidia sana. Kanisa letu tupo tupo tu. Naona kama roho alihama. Huyo roho umemwona kwa macho yepi? Macho yepi uliyomwonea huyo roho? Ndio hayo unakuta watu wengi wanashindwa kufika kipindi cha kufanikiwa. Lakini ukijidiscipline mwenyewe na usiwe mtu wa laumu kwa laumu wala hiki na hiki, baraka za Bwana zitakuja by force, by fire.
Yes.
Uko tayari kupokea baraka?
Yes.
Hebu mshangilie Bwana kwanza.
Amina. Yes.
Sasa ndio nakuja amri ya kwanza ya baraka.